Recently kama umekuwa kwenye social media lazima utakuwa umeona hii issue ya Dotto Magari na huyu dada mmoja anaitwa Cherry. Huyu Cherry ni mviu, yani ni mtu ambaye anaishi na virusi vya UKIMWI, amedisclose, yani ameiweka iwe public, na yeye ni educator, yani yeye ni HIV pia educator, kwamba anafundisha watu kuhusu masuala ya HIV. Sasa issue ambayo imetokea ni kwamba huyu dada kuna kitu amekorofishana na Dotto Magari. I don't know what. Ni issue personal. Yani sio issue ambayo mimi nilihisi kwamba ninastahili kujua. So niliona tu kwamba wamegombana and then huyu Cherry anaanza kudisclose kwamba Dotto Magari naye pia ni mviu. Sijui ametoa pia information, I don't want to know kama ni ukweli au sio ukweli and it doesn't really matter. Kitu ambacho nataka nikiongee ni kwamba kama wewe umechagua kujiposition kama ni HIV peer educator, yani kwamba wewe ni mtu ambaye anatoa elimu kuhusu HIV, then inabidi uwe mfano. That's not something good kufanya, yani kuanza kuexpose watu kwamba wana HIV, kuanza kutoa informations kuhusu watu, it's not a good thing. Kwa mtu ambaye sio mwelimishaji wa HIV, yani mtu ambaye hana influence, angesema vitu kama hivyo ingekuwa ni kitu cha kawaida tu. Lakini sasa wewe ni mtu mwenye influence, yani wewe ni mtu ambaye watu wanakusikiliza. Sasa ndo kuna ule msemo wanasema with great power comes great responsibilities, kwamba you have power, yani una influence, kuna watu wanakusikiliza, kuna vitu inabidi ujirestrain, yani kuna vitu hata kama mtu akukere vipi. Kwa mfano mimi ni daktari, mtu hata anikere kiasi gani, siwezi nikatoa siri zake, yani siwezi eti kisa kwa mtu amenikera, yani amejiboa huko, mimi niende nikatangaze vitu vyake. I can't do that. Kwa hiyo kama una influence, you need to be responsible. Be responsible. Wewe sio kama Dotto Magari. Dotto Magari ni mtu ambaye ameshajiposition kwamba yeye ni mtu ambaye, yani namna society inavyomchukulia ni mtu ambaye yuko vile, sijui naelewa. Sasa wewe ukianza kujiposition kwenye hizo sehemu kama za Dotto Magari, people will lose faith in you. Watu wataanza kukutokuamini kwa sababu kazi unayofanya ni nzuri ya kueducate watu kuhusu HIV. Sasa kama watu wakiacha kukuamini, that means tutakuwa tume lose a very valuable soldier kwenye hii fight against HIV. Sijui unaelewa. Kwa hiyo you need to take this in mind kwamba with great power comes great responsibilities. Please don't do that. Na ile issue ambayo unaisambaza kuhusu miguu ya watu ambao wanatumia ARV, that's not really a true thing. Yani hiyo ni kama vile ukisema ukiona mtu anakohoa maana yake ana HIV. That's not true kwa sababu 90% ya watu ambao wanakohoa hawana HIV na 90% ya watu wenye HIV hawakohoi. So hivi vitu they are not really much associated. Ndo kama hivyo vidude vya kwenye miguu na matumizi ya ARV. Watu 90% ya watu wenye vile vidude kwenye miguu hawatumii ARV au hawana HIV. Lakini pia 90% ya watu ambao wana HIV hawana hivyo vidude kwenye miguu, kwa sababu mimi nimedeal na watu wengi sana wenye HIV hawana hivyo vidude kwenye miguu. You understand? Kwa hiyo hicho kitu ambacho unakisema, you need to be very very careful, kwa sababu kuna watu wataanza kupimana kwa kuangaliana miguu. Yani hii kitu ni very serious. Yani kuna watu wataanza kupimana kwa kuangalia miguu, kwa sababu wewe you are very very influential. Yani kuna watu wanakufuatilia wewe, yani you are influential. That means kuna watu atakuwa anamwangalia mtu akiona huyu hana vidoti, basi hana HIV huyu. Umeelewa? Kwa hiyo be very very careful, kwa sababu kwenye hii route ambayo unaifanya uta lose credibility. Yani kusema kweli uta lose credibility, na kitu ambacho ukielewi ni kwamba Dotto Magari yeye hato lose credibility yoyote, kwa sababu yeye tayari kashajiposition huko. Wewe hujajiposition huko, wewe umejiposition kama mwelimishaji. Sasa mwelimishaji, then unaanza kuwa triggered na emotions, unaanza kutoa siri za watu kwa sababu amekukera. Unaanza kutoa information ambazo sio za kweli, kama hizo za miguu ambazo statistically sio kweli. 90% of people wenye hivyo vidude sio waviu, na 90% ya waviu hawana hivyo vidude. Kwa hiyo.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, ni kwa mujibu wa kile ambacho kinaendelea huko mitandaoni. Ni kwamba kuna baadhi ya wadau hawajapendezwa kabisa na kile ambacho huyu bidada amekifanya. Kwa hiyo basi wadau wameona wamwambie ukweli kwamba yeye akiwa kama mtu ambaye yuko na influence alafu anazungumza vitu kama hivi, basi moja kwa moja bwana inaweza ikapelekea kuleta madhara negative katika jamii.
Ananisingizia mimi sina virusi vya UKIMWI, nikipima ataibika. Pima Dotto, watu wa Mungu hawayuni. Mimi na Dotto tumefanya clinic moja kabla ya kuhama clinic. Dotto unafanya clinic hospitali ya serikali, labda kama umehama sasa hivi baada ya kuwa mtu maarufu huku mitandaoni, ila mimi na wewe tumefanya clinic moja Dotto, na ulikuwa mbishi kijana sana kutumia dawa. Yaani baba, sijui ni nani alikuja kukuokoa, ila ndugu ulikuwa umeisha. Huyu aliyekupeleka soba na kukusimamia utumie ARV vizuri, mshukuru.
Lakini alisahau kukuambia kwamba kipindi unahudhuria CTC kuna watu tulikuwemo, kwamba ukitukutana na sisi huko kwenye mitandao ya kijamii usituchokoze, usitutukane kama unavyotukana watu wengine. Ni kweli tumehudhuria CTC moja, lakini mimi sikujui. Hiyo haikuwa shida ya wewe kuja kuanza kunitukana. Okay? Huu ni ukichaa. Una shida gani au unanitaka? Ulikuwa unanipenda? Si ungeniambia tu vizuri ningekuelewa. Tena na hicho kitambi na hiyo miguu sijui tungefanyaje. Anyway, kuhusu vidoti jamani. Kama ni mvivu unaona vidoti tulia. Mimi na Dotto tunavyo. Sawa. Na mimi sijasema waviu ndio wenye vidoti. Wewe mnasikiliza vitu vizuri kabla ya kukurupuka na kuanza kulialia kwa sababu mnaficha watu hali zenu. Virusi unavyo unavyo. Oh, riziki mwanzo wa chuki, riziki gani? Hiyo ulikuja kupata huku kubwani umezeeka. Mimi sijui kwa nini watu maarufu mkifanya makosa, mkiambia ukweli badala mkubali, mnaanza kurukaruka, oh, mimi nina hela, mnasema vibaya kwa sababu sasa hela zinahusiana nini na ukweli? Virusi unavyo unavyo. Watu wa Mungu, hii video ya mwisho, narudi nilikokuwa. Mimi sitaki uchokozi. Nawapenda sana kwa elimu.
Naam, mtazamaji, huyo ni mwanadada anafahamika kwa jina la Cherry, ameamua kurekodi video akiwa na ameweka wazi kwamba ni kweli Dotto Magari ni mwathirika na sio kwamba watu wanamzushia kama the way ambavyo yeye mwenyewe anavyodai. Na ameweka bayana kwamba Dotto Magari alikuwa anahudhuria kliniki moja na huyu dada ambaye anafahamika kwamba ni mwathirika kwa muda mrefu. Huyu dada yeye ni moja kati ya watu ambao ameshawahi kujiweka bayana mitandaoni kwamba yeye ni mwathirika na wala hajifichi, hafichi hilo, alishaamua tu kuweka kila kitu clear kwamba ni mwathirika na anatumia dawa. Sasa basi amekuja kutoa ushahidi kwamba Dotto Magari naye pia ni mwathirika na walikuwa wanahudhuria kliniki moja. So kwa kifupi bwana, hili jambo bwana linazidi kushika hatamu huko mitandaoni, wadau mbalimbali wanazidi kulijadili kwamba Dotto Magari akubaliane na hali, hakuna haja tena yeye kuendelea kukwepa kwepa kuficha kwamba si mwathirika wakati ni mwathirika kama the way ambavyo ilivyokuwa imewekwa huko mitandaoni bayana na huyu bidada ambaye yeye ni mwathirika na kila mtu anajua.
Kuna wale mabinti ambao wakati tunakwenda Dodoma walikuwa wamo kwenye gari ya Dotto, nitawataja, mwende mkapime, la sivyo nawataja wote, nawajua. Mwende mkapime, mwanze kutumia dawa wote. Hali yake Dotto si nzuri, ni kweli. Hata ukiangalia ngozi yake imepauka, mafuta ya kubali. Ukiangalia miguuni huku kama kuna fungus fungus. Kwa hiyo wanawake wote ambao wakati tukienda Dodoma anawapiteni pale Kimara, wewe wa Mwanza Msukuma, unakumbuka tulienda tuko Zanzibar, ulikaa siku ngapi? Wote mwende mkapime, la sivyo nitaweka picha zenu na nitawataja watu wajue kabisa, na nyinyi mnapaswa mkaangalie afya zenu. Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa, Dotto mgonjwa. Na hiki ndio nitaona kipindi cha watu marafiki wa kweli watakaomshauri vizuri. Sasa hivi nimeona kuna watu wameanza kumnyanyapaa. Ni kosa kisheria kumnyanyapaa rafiki yako, ni kosa. Hatupaswi kumnyanyapaa, tunapaswa tuwe naye kipindi hichi. Ila wale mabinti wote, wale mabinti ambao tuko nenda Dodoma, mnaingia kwenye gari ya Dotto, mnakumbuka eh? Mkapime, la sivyo nawataja na naweka na picha zenu. We white, we Msukuma, mnajijua wote mnapaswa kwenda kupima afya zenu ili kama changamoto imepatikana mwanze kutumia dawa. Na Dotto, tafadhali fata masharti ya dawa kwa sasa, wacha.
Naam, bwana, hayo ni maneno ya Mwijaku akiwa anamsisitiza Dotto Magari bwana, inatakiwa aende akapime na afuate masharti ya dawa. Hayo ni maneno ya Mwijaku baada ya kutangaza taarifa kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Basi moja kwa moja sasa hivi bwana amekuja na hiyo comeback akidai kwamba watu wadada ambao walikuwa wako close na Dotto Magari bwana, inatakiwa waende wakapime ili waweze kujua afya zao kama vipi, waanze kabisa kutumia dawa, kwani yeye anawafahamu na Akiona kwamba hawafanyi hivyo atawataja mmoja baada ya mwingine. Na mtazamaji, bwana Mwijaku anazidi kuvujisha ushahidi mbalimbali wa video ukiwa unamuonyesha Dotto Magari akiwa yuko na warembo mbalimbali baada tu, na hii ni baada of course, yani hii ni baada ya Mwijaku kutangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Kama unavyokumbuka ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba Mwijaku ametikisa mitandao ya kijamii baada ya kuweka wazi taarifa za kwamba Dotto Magari ni mgonjwa wa, yani ni mwathirika, anasumbuliwa na matatizo ya afya kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo kiukweli limesikitisha na kushangaza wadau wengi sana huko mitandaoni baada ya kufahamika hivyo kwamba Dotto Magari bwana ni mwathirika. Hiyo ni habari ambayo ilitolewa moja kwa moja na Mwijaku. Sasa kwa accusation kama hizi bwana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba ni hii issue bwana, kwanza kabisa ni kesi inafahamika kwamba kisheria bwana, kumsingizia mtu kwamba ni mwathirika ni kesi, anaweza akakushtaki na ukaingizwa matatani. Lakini kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho amekifanya Dotto Magari, kitu ambacho amekifanya Mwijaku, kama amekuwa na uhakika kiasi hiki, ina maana kwamba huenda akawa yuko real, anajua kwamba ni kweli huyu Dotto ni mwathirika, na ndio maana amekuwa na confidence ya kutangaza hizo habari kupitia ukurasa wake wa Instagram waziwazi. Sasa baada ya kutangaza ni kwamba sasa hivi hapa bwana tumeshuhudia tumeona vitu mbalimbali hapa. Sasa hivi hapa Mwijaku amekuwa akivujisha video zikiwa zinamuonyesha Dotto Magari akiwa yuko na warembo mbalimbali, jambo ambalo nafahamika kwamba moja kati ya sababu kubwa sana ambazo zinapelekeaga maambukizi bwana ni mambo ya zinaa. Kwa hivyo basi Mwijaku bwana amekuja kama vile na backup ya kuonyesha kwamba huyu Dotto Magari bwana ni alikuwa anaendekeza sana wadada na ndio maana amejikuta ameingia matatizoni kuwa na maradhi hayo ya UKIMWI. Kwa hiyo hapa bwana kuna video mbalimbali ambazo Mwijaku ameziposti zikiwa zinamuonyesha Dotto Magari akiwa yuko na warembo, na katika video hizi bwana ameweka tu hapo emoji ya kusikitika, alafu akakaa kimya, hajaweka caption yoyote. Hii ni video ambayo ameiposti Mwijaku mara tu baada ya kutangaza kwamba Dotto Magari ni mwathirika. Lakini pia baada ya hapo bwana, jambo ambalo tumekuja kulishuhudia ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kwenye comment section hapa. Kumekuwepo na comment nyingi kweli kweli zikiwa zinamuonyesha.